Sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza wajumbe wote ambao wameweza kuteuliwa kwenye kamati mbalimbali. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenye kamati zote kwa kipindi kilichopita, lakini nadhani pia kipindi hiki kinachoenda kuanza mwaka tutakuwa pamoja na kamati zote na mtatusaidia na kutushauri ili tuweze kumaliza ingwe yetu mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu mwaka wetu ni mwaka wa mwisho katika bajeti 2024 25, ndio mwaka wa mwisho, tutaelekea uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tuna uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano ambao tumekuwa tukiupata kwa kamati zilizopita na kwa kamati zilizosalia tuweze kupata ushirikiano tukamilishe miradi yetu, kwa sababu malengo yetu makubwa ni kwamba tukamilishe miradi yote kabla ya mwaka 2025, miradi ambayo tumejipangia na ambayo tunaamini itatatua changamoto mbalimbali za wananchi kwa maeneo yetu. Lakini pia tuwaombe wananchi waweze kushiriki kwenye miradi, kujitolea kama ambavyo wamekuwa wakishiriki kwenye nyakati za zilizopita, na kama ulivyoongea tangu mwanzo kwamba tuna changamoto kubwa ya maeneo ambayo nakuta yamevamiwa. Tunaomba tuendelee kuyalinda maeneo ambayo tunayo, lakini pia kama kuna maeneo mengine ambayo yapo mtukabidhi, ili tukipata mradi wowote tunaweza kuleta katika eneo ambalo liko tayari. Tunafahamu kuna changamoto kubwa kama shule ya kata ya Tulwa ina changamoto ya wanafunzi wengi kwa sababu ndio kata pekee ambayo ina wakazi wengi. Hata ukiangalia kwenye takwimu ya sensa ina wakazi wengi sana. Lakini serikali imekuwa ikijitahidi kuleta fedha kwa ajili ya kupambana na changamoto hiyo. Na tunaamini kwa mwaka ujao kuanzia Januari hapatakuwa na changamoto ya watoto wengi kwa sababu tayari serikali imeshaleta mradi pale. Kuna madarasa 8, shule ya Ikolo imetoa madarasa 8 na imeshaanza ujenzi wake, umeshaanza. Tumeanza na madarasa matatu, madarasa matano bado hayajapata fundi, lakini fundi atapatikana muda wote, kazi itaanza kwa sababu fedha tayari zimeshaingia. Lakini pia tunaamini tukijenga shule ile ya Sabasaba ambayo tunajenga mwaka huu kwa mapato ya ndani itapunguza changamoto pia watoto wengi kwenda shule ya Tulwa. Watoto wengi watarudi sasa shule yao mama ya Sabasaba. Lakini pia tunajenga shule ya sekondari ya Kibumai. Pale kuna baadhi ya watoto wataenda shule ile ya Kibumai kwa sababu ya ukaribu, hasa ile mitaa ambayo iko pembezoni ambayo inapakana na kata ya Ketare. Kwa hiyo tunaamini kwa kujenga kumaliza miundombinu yote hiyo tutapunguza changamoto kubwa ambayo inakabili watu wa Tulwa. Lakini pia tuna mradi ambao tunajenga shule ya msingi pale pale Tulwa kwa mwaka huu ambao tuna ndani. Kwa hiyo kama alivyoongea mwenyekiti kwamba kata ya Tulwa tumeipa kipaumbele cha juu sana kwa sababu tumetenga pato la ndani kujenga shule ya msingi. Kwa maana kwamba changamoto pale tunaitambua na tunatambua kwamba tunataka tupunguze msongamano wa watoto pale shuleni ili watoto wasome kwa usawa. Pale kuna shule ile ya Bugosi wanasoma kwa shift, wanasoma wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Watu wanategemea baada ya kujenga shule ile ya Ikolo, shule ile ambayo iko karibu na Ikolo, maana tunaita Ikolo kwa sababu ni Ikolo ndio shule ya sekondari iliyoko pale. Tunategemea ikikamilika ile itapunguza msongamano wa shule ya Bugosi na watoto watakuwa wanaingia wote kwa wakati mmoja asubuhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo nikukaribishe uweze kutuainishia baraza letu.